Mwanamichezo na mtazamaji wa TVE unapata nafasi ya kutazama ama kuona uchambuzi mkubwa nini ambacho kimeandikwa katika gazeti kubwa la kimichezo kama kawaida leo siku ya Jumatatu nzuri kabisa ambayo tunaitafuta katikati ya mwezi wa 4. Tunalitazama gazeti la Mwanaspoti katika upande wa mbele sambamba na upande wa nyuma. Mimi ninayekukaribisha ni Idi Nonga, nipo na mchambuzi gwiji mzee wa Jambia Wilson John Huruma kutazama kile ambacho kimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Mimi katika Instagram ukiniandikia Idi Nonga unanipata hivyo, na moja kwa moja bila kupoteza muda tutazame katika gazeti la Mwanaspoti ambapo taarifa kubwa ambayo wametoka nalo gazeti la Mwanaspoti ni Kapombe Zimbwe waachiwa msala, striker Mzambia aeleza sababu ya Simba ya kutinga tena fainali, kuna kutinga nusu kutoka michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini habari kubwa ambayo inazungumziwa hapa ni Kapombe Zimbwe waachiwa msala, Wilson Huruma kuhusiana na kuifanikisha ama kutoa mchango mkubwa kwa Simba kuingia fainali, hatimaye kuingia nusu fainali, hatimaye kwenda fainali kombe la shirikisho. Sababu ni ipi? Ni wachezaji ambao wana uzoefu na wachezaji ambao wamepita kwenye robo fainali tano. Kwa hiyo hawa mabwana hawa wameachiwa msala wa kuongoza wenzao kwenda kwenye nusu, kwenda kwenye fainali. Nilimsikia Zimbwe anazungumza, anasema kwenye mchezo wa Al Masry, na nilikuona pia ukiandika Huruma, ulisema alibaki uwanjani peke yake baada ya mchezo kumalizika, lakini mwenyewe wakati anahojiwa alisema alikuwa anamuomba Mungu, anasema Bwana Mungu, imetosha hii robo tano, Mungu nakuomba nitafute nusu. Anasema ukiomba kwenye majonzi na kwenye masikitiko makubwa basi Mungu anasikiliza. Kaingia nusu, ameachua sasa msala, yeye na Kapombe timu ipeleke fainali.
Yeah.
Ina hiyo faida ama inawezekana hiki ambacho kinazungumzwa?
Yeah, nafikiri faida ipo na uwezo wa Simba kwenda fainali, na ukiwasikiliza wao hawaongelei tu fainali.
Kuchukua kombe lenyewe.
Yeah. Wanasema kwenda fainali na kusherehekea medali walifanya watu wengine. Wao wataka warudi na kikombe.
Sasa hapa nani Simba wanamtukana mamba kabla hajavuka mto.
Wamesema
Au watamwachia matusi na mamba yake.
kuna mtu mmoja ameniambia kumbe medali ya mshindi wa pili ina thamani kiasi kile.
Kile sherehe.
Yaani hakuwahi kuona medali ya mshindi wa pili inasherehekewa kiasi kile.
Lakini kama nchi tulikaa muda mrefu Huruma, unajua tujaingia kwenye fainali hapa kwenye hii michuano. Tulikaa muda mrefu unajua.
Yeah. Sasa ndo mtu yule akaniambia kwamba hakuwahi kuona medali ya mshindi wa pili inasherehekewa.
Vile.
Yani likaribia hivi watu waandae basi la kupita mtaani.
Do. Bwana mimi tumechukua kombe la mshindi wa pili.
Yeah.
Sasa ile ingekuwa noma sana. Ile ingekuwa rekodi ya dunia kwa sababu mshindi ndo anasherehekea. Unajua wale waliochukua ni Usmalja, Unajua wenyewe wangeshika hivi wakasema ha. Imekuwaje?
Yeah, kwa hiyo Simba wana kwa sababu tayari Yanga wamewatengeneza hiyo pressure
Yeah.
kwamba wao hata kufika fainali sio story.
Sio issue.
Yani sio story. Story ni kwenda fainali na kurudi na kikombe. Sio.
Hiyo ndo story hiyo.
Na kwa sababu Simba hii itakuwa ni mara yao ya pili wanakwenda fainali. Unaelewa?
Ndio.
Hii ni fainali ya pili kwa Simba. Watu wasije wakasema Yanga ndio timu ya kwanza kufika fainali.
Tena ngoja kwanza. Tena hiyo finali ya pili ujue, ya ile ya kwanza baada ya Yanga kuchukua kombe. Unajua watu wakisema bwana Simba kachukua kombe, watu wanasema tuonyesheni medali.
Sio kachukua kombe, kafika fainali.
Yani sifunga na Sela Abidjan ile wanasema tuonyesheni medali. Shida ilikuwa pale, changamoto ilikuwa pale ujue.
Kwenye kuonyesha medali.
Ndio umefika finali. Haya, kizazi cha digital. Bwana, medali iko wapi?
Unajua sasa ndo uzuri wa nyakati ambazo tuko nazo. Tunajaribu kuhifadhi.
Vitu vipo.
Takwimu zipo, yani unajua, yes, nyuma kidogo hapa kulikuwa na, hata ukifuatilia historia ya mpira wa Tanzania unakuta mpaka wa watu binafsi.
Ngumu kuipata.
Kwa mfano mimi na kitabu cha Mzee Kaduguda.
Mwina mwenyewe.
Yule ameandika historia ya mpira wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Sasa ni watu binafsi.
ambao wana interest ya kuandika
Tena kwa kile ambacho anakikumbuka yeye.
kwa kile ambacho nakumbuka yeye. Si unaelewa? Ya, kwa hiyo hiyo of course imewapa shida, lakini it's true Simba
Fainali
walifika fainali. Kwa hiyo kama hiyo nafanya itakuwa ni fainali yao ya pili.
ya pili.
Kwa hiyo so hapa karibuni Yanga ndo wanajaribu kuwatengenezea hiyo pressure kwamba sasa kwenda fainali sio story tena, kwenda fainali na kurudi na kikombe yeah.
Kikombe hiyo ndio story.
Kwa hiyo nafikiri uwezo Simba wako nao kwa hali ambayo naiona sasa hivi kwenye timu yao. Unajua hizi timu za kisiasa, kitu cha msingi kikubwa kwanza kuliko ni vyote, kwanza ni klabu kuwa na utulivu, sio klabu kuwa na utulivu, klabu kuwa na unit, sio?
Na utulivu.
Sasa hivi ukiona kuna ushirikiano wa juu sana, kuna unit ya hali ya juu sana. Unaweza kuona hata viongozi wa zamani, kwa mfano nilikuwa namuona mzee Azim Dewji, sio? Nimeona alitoa milioni 10 kwenye mechi ile ya Al Masry kwenye zile goli mbili. Tena unajua sometimes ilikuwa ni kwamba ukitoa pesa, walikuwa wanatoa pesa kwa ajili ya anayefunga goli. Sasa hii mara nyingine huwa inasababisha uchoyo kwa wafungaji, unaelewa?
Uchoyo, ubinafsi.
Lakini mzee Azim nafikiri ameitengeneza vizuri, anatoa pesa kwa anayefunga na aliyesaidia goli kufungwa, kwa maana ya anayetoa assist.
Aise.
Kwa ile mechi na Masri alitoa milioni 10, milioni 5, milioni 5 unapewa uliyefunga, kwa hiyo utamgawia aliyesaidia goli kufungwa. Sasa ila Kapombe kidogo ilileta mushkeli kwa sababu Kapombe si alirusha goli la Mpanzu.
La Mpanzu. Sasa ile Mpanzu ndio kila kigeuka huko, wala hii inafinya mwenyewe. Safi kabisa ile.
Lakini Shomari alirusha, basi mzee Azim akasema basi hii sawa, no ni assist hiyo, assist hivyo hivyo.
Baba Esther kaokota.
Ameokota. Baba Esther akawa ameokota. Kwa hiyo alipewa Mpanzu milioni 5 agawane na aliye assist, alafu akapewa Mukwala 5 agawane na aliye assist, ambao magoli yote yameassistiwa na hao mafullback ambao umewataja, Shomari pamoja
Na mwenzie. Na jamaa zetu wanazungumziwa hapa. Na Kapombe, nani na Shabalala.
na Shabalala, sio? Na nimeona pia hata kwenye mechi ya jana ya CRDB Federation nimeona zimetoka 5-5, sio?
Yeah. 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 Yeah.
Laki 5 5, kwa maana laki 5 alipewa Ngoma agawane na aliyetoa assist, alikuwa ni nani?
Yeah. Yeah.
Ladak, yes.
Yeah, something.
Ladak ndo alitoa ile assist, alafu akapewa na Mutale, si zimetoka milioni 1 na laki 5, kwa sababu ilikuwa laki 5 5.
Yeah. Sema. Kwa sasa hivi kwa lugha fupi Simba hapo kwenye dunia yao Ruma.
Sasa yani sasa hivi kuna
Hawa wana enjoy sasa hizi maisha. Kile kinachoguswa ni dhahabu sasa hivi.
moshi mweupe. Sasa angalia, kuna hela hizo, afu kuna pesa ya goli la mama bado inatoka.
La mama. Se?
Umeona? Kwa hiyo klabu iko kwenye wakati fulani hivi wako pamoja sana, wako na umoja sana, wanasikilizana sana. Wana mwalimu ambaye wanasema ni kitu ambacho kwao hakijawahi kutokea kwenye historia ya klabu, Fadlu. Yaani sema Fadlu vitu ambavyo wanavifanya kwenye kiwanja cha mazoezi, wao wanashangaa.
Bwana imekuwaje? Huyu nani tena?
Wao wanashangaa. Afu wanaanza kujiuliza, bwana mbona kama tulichelewa?
Pato cha kumpata huyu.
Yaani tulikuwa wapi? Kwa sababu walikuwa wanakwenda kwenye CV tu.
Hivi Oruma, kwani Fadu ngoja, Fadu ni nani? Yaani ilikuwa dili ya nani ile Fadu? Unajua hizi timu zetu bwana za usajili kutafuta watu hawa. Kwa sababu ilikuwa ilitumika akili kubwa hiyo kumchukua kocha msaidizi kwenye timu.
Watu wamefanya kazi ile
Yaani kuchukua kocha msaidizi kwenye timu.
yes. Yes. Na nafikiri Simba baada ya kuwa na kikosi kile ambacho kina umri mkubwa na aina ya makocha waliokuwa wengi wanawachukua ni wale ambao wana CV, lakini sometimes unakuta ana CV kubwa lakini mpira unaoendelea leo hayuko up to date.
Anakuja kuja. Sio
So unajua, yani bado PC yake ina Windows za zamani. Umeelewa?
Haja update window.
Yes, Windows yake haijawa updated.
Itakuwa window 7 hiyo. Sasa tuko kwenye window 11, si window 12 huko.
Watu wako mbele.
Watu wako mbele huko.
Umeona? Kwa hiyo wameenda kutafuta kocha ambaye atalingana pia na aina ya kikosi ambacho wako nacho msimu huu, kwamba kikosi cha vijana, vijana ni wengi, wana njaa ya mafanikio, na yeye kocha ni kijana, na yeye ana njaa ya kufanikiwa. Kwa hiyo hao wote wamekutana katikati, sio kila mtu ana njaa ya kutaka kufanikiwa, ana njaa ya kutengeneza CV akiwa na club.
Fanikiwa. Na nimemwona Ahmed jana aliandika kwenye Instagram yake, anasema kuwa watu walikuwa wanamzungumzia Fadlu kwa maneno marahisi marahisi, anasema kwa wanamzungumzia sasa hivi wana makocha watatu, unajua wamepita kuwazungumzia Yanga Afrika, sababu bwana tayari kuna makocha watatu hapa.
Yeah.
Chuma kimebaki hapa.
Ah. Ah.
Na Yanga Afrika kuna wakati walijaribu, unajua hivyo walivyo Simba walipomchukua Fadlu, wakaenda kwa Ramovic, ilikuwa kama ni ku counter yule bwana, sio jambo tunaweza mambo.
Ramovic.
Sema ndo
Ramovic akampalia
mambo akawa kidogo. Ila hata huyu alokuja saizi
Hamdi.
Hamdi kocha fulani hivi ambaye
Ah, wewe unamkubali eh?
yani sio yule mwenye, yani yule ambaye unakaa yani taarifa zake zikija unasema sina haja ya kumsoma sana huyo.
Ah.
Kwa Hamdi inabidi ukae chini umtafute tafute nini, kwa wana ufanano fulani hivi na Fadlu. Wewe uone huo. Wana ufanano fulani hivi.
Hapana, hana ufanano na Fadlu.
Kweli?
Hapana.
Si, namuona sio kocha yani yule mwenye hivyo kama waliopita wengine
Ana CV. Hamdi. Hamdi CV. Sasa wewe
kama Nabi, Hondi.
yani kwa Ramovic ndo ulinganisho wake na Fadlu ndo ulikuwa sahihi, kwa sababu yeye CV amekuja kuitengenezea Yanga.
Unakuja hapo eh? Okay.
Yaani mechi yake ya kwanza ya Champions League as a coach amekuja kuifundisha akiwa Yanga.
Yanga Afrika.
Ushindi wake wa kwanza as a coach amekuja kuupata akiwa na Yanga. Kwa hiyo mfanano wake na Fadlu wewe ulikuwa sahihi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, nyingine ambayo imeandikwa katika taarifa mbalimbali katika gazeti la Mwanaspoti ni Fei atafika mbinguni akiwa amechoka kaka. Kijana wako atafika mbinguni akiwa amechoka.
Nani mwanaspoti hao?
Mwanaspoti wanaandika hivyo kwa sababu Fei kila kilala akiamka kama haijatajwa Simba kwenye akili yake inatajwa Yanga. Isipotajwa Yanga wanatajwa Azam wenyewe. Wanasema atafika mbinguni akiwa amechoka mtoto wa watu.
Sasa mbinguni itakuwa wapi? Simba au Yanga?
Nadhani mtu sahihi wa kutoa jibu inawezekana ndio wewe ni Huruma afu unaniuliza mimi.
Ah.
Tumekuwa tunazungumza kwenye kikofu namba 1 hapa bala taarifa kwenye vyanzo sahihi.
Sasa ndo
Wewe Huruma ukiniuliza hivyo unajua mwenyewe nitakuwa namshangaa kama ambavyo Simba anamshangaa Fadlu akiwa mazoezini pale. Bwana, inazungumzwa Yanga wana mpango wa kumrudisha mtu wao.
Yeah.
Mpango wa kumrudisha mtu wao, kijana wao inabidi arudi.
Nimeona somewhere ya taarifa kwamba Yanga wametoa hela nyingi zaidi kuliko ni
Ngumu hizo, wasema bwana udogo atafika mbinguni akiwa amechoka.
jua fair nitumie hiyo taarifa ya.
Yeye mwenyewe, yaani mwenyewe anashangaa. Amna, inawezekana ujue Tanzania labda tuna Fabrizio Romano. Unajua Fabrizio Romano akifanya kitu mchezaji usio anakataa, hii taarifa sio ya kweli, lakini baadaye inatokea. Inawezekana hivi vyanzo vinavyozungumza labda vina usahihi na vya kweli.
Ah, ngumu sana
Inawezekana mimi naona milioni 750 kaka.
kuona vilabu au unajua Fabrizio amejitengenezea huo uaminifu. Yaani ngumu sana kwa klabu au mchezaji kukataa taarifa ya Fabrizio. Inaweza ikawa labda ni taarifa moja labda katika taarifa 100.
100 ambayo kateleza, lakini nyingine inawezekana bwana kijana anakwambia hivyo, labda na yeye anakuchochea, anakwambia bwana taarifa sio za kweli, ili useme sio za kweli, kwa anaongeza thamani.
Yaani nyingine zote zina
Pemba mjanja mjanja yule bwana. Wapi pazuri kama kina ina nani Azam wanahitajika wabaki na mtu wao, ama hivi vilabu vikubwa viwili kimojawapo akamilishe mzunguko kijana, kwa sababu akienda Simba akamilisha mzunguko wa timu tatu kubwa hizi, akamilishe mzunguko au bado kwanza?
Au nafikiri yeye anajua, unajua anazungumza mengi na of course ni kama nisemaje, ni kama mwanamke mzuri, unaelewa? Yaani unakuta matajiri wote wa jiji, sio kila mtu anataka kumpata,
Nataka mali.
unaelewa? Yaani Yanga pale wamecheza, lakini unaona kama bado hawajatosheka. Wanaona kama bado kama kuna sehemu ambayo ameacha pengo.
Aje kumalizia kazi yake huyu bwana.
Yaani kuna pengo bado bado ameliacha.
Sema saizi kama atarudi anakuwa anarudi kiume kweli kweli, ujue saizi kama anarudi kweli.
Eh? Eh. Kwa nini?
Yaani akikohoa, yaani akipiga chafya watu wanakohoa.
Eh.
Unajua alipoondoka ondoka ile akirudi saizi, yaani akipiga chafya fei.
Eh. Eh.
Yanga Afrika watu wanakohoa tu.
Akitikisa tu.
Hakuwa mchezaji mkubwa tena.
Eh?
Hakuwa mchezaji mkubwa. Yeye mwenye gharama kubwa anarudi pale.
Ah, kwani wakati yuko pale hakuwa mchezaji mkubwa?
Sio gharama kubwa.
Ah, no, alikuwa gharama kubwa, sema labda wao ndio walikuwa hamuoni hivyo.
Ndio nakwambia sasa hivi akirudi kwenye meza ya majadiliano ile, negotiations haziwezi kuwa zile tena.
Kwa sababu of course
Kama namuona bwana mdogo anakuja sasa akavaa miwani, miwani yake achukua tuzo kule akavaa miwani yake, ambaye anawasikiliza. Kaka hapo ni hela tu yani ni vibunda tu bwana, hii. Mimi napendaga kwa sana kwenye vilabu vyetu hivi, ukifanya vizuri, yani standard ya gharama wanajiseti wenyewe. Yaani wanakusetia kaka. Wewe ni wewe tu una press button ile. Huyo unaondoka zako. Sawa.
Yeah, atakuwa ni mchezaji anayelipwa zaidi.
Yeah. Nimeona somewhere
Yaani dili yake hii iwe ni Azam, iwe anaenda Simba, Yanga, atakuwa ni mchezaji anayelipwa zaidi kuliko wachezaji wote kwenye ligi.
kama itaenda Simba, Yanga, lakini wote wana
Haijalishi. Yaani haijalishi wewe unatoka Ivory Coast, wewe unatoka Senegal, unatoka wapi, haijalishi.
wapi Zanzibar Finest ndio watakuwa mchezaji
Analipwa zaidi.
kwenye hii nchi, kwa upande wa wanamichezo.
Yeah.
Sawa, tumalize na taarifa ya Aucho aitikisa Yanga kwa maana ya majeruhi ambayo tuliyazungumzia kwenye kick off number 1, na inawezekana ni wake up call ya Yanga Afrika, huenda wanahitajika sasa watafute kiungo mwingine, sababu kama maji atafika mpaka unajaribu jaribu, kuna muda utafika tena dirisha lijalo Yanga inabidi ongeze mtu bidi kiungo fulani mgumu mgumu pale. Mimi nilidhani kipindi hiki ndio angetumika Mkude cha kumnani nani Mkude, vitu vipo bana.
Si anatumika Abuya na muda.
Sasa Mkude si yupo au Mkude hayupo? Ongeza Mkude.
Anatumika sasa. Kwa nini useme Mkude yupo na kati Abuya na muda wanatumika na timu inashinda? Au wewe lazima kuna mtu wako lazima acheze?
Sawa. Unaye mtumie, yupo atumike.
Eh? Si wapo watu, yaani kwani ingekuwa watu hakuna sawa, lakini muda na Abuya wanacheza na timu inashinda. Kwa shida gani?
Ongeza depth ya kikosi, wape watu nafasi, mpe nungunungu.
Ah.
Sio mwana Chama akapewa nafasi juzi game ya Azam, kazaliwa upya Chama, watu Chama mzee, Chama mzee.
Bwana. Sasa wewe hizo haziwezi kuwa ni sababu za kumpa mtu nafasi kucheza.
Hey! Yeah. Ampe.
Haziwezi.
Zakala akapindua meza, shangaa akaingia pale, huyu bwana tulikuwa wapi sisi bwana? Kama wanavyosema wala kwa Fadlu tulikuwa wapi sasa, tulikuwa wapi kwa nungunungu sisi?
Kwani si kila siku wako naye mazoezini pale? Labda hawapi sababu.
Ya kumchezesha. Bana, sawa, tumetazama taarifa kubwa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwana Sport. I hope ama tumaini langu umefurahia katika kile ambacho tumekitazama na wewe pia umekitazama na kukiona ambacho kikichambuliwa hapa na Wilson John Huruma. Mimi ni Idi Nonga, Review ndiyo kituo ambacho